3 mwezi wa 11 mwaka 2021, tulikuja mahakamani kama tulivyosema mara ya kwanza tulivyoapia, tuliombwa tuje leo kwa ajili ya mahakama kutoa necessary orders baada ya wenzetu kuomba muda wa kwenda kujibu. Sasa kwenye majibu yao waliotufikishia ofisini kwetu sisi mawakili wa petitioner tarehe 19, miongoni mwa mambo walioyaeleza kwenye nyaraka zao pia wameweka pingamizi la awali, ambapo leo tulipofika mahakamani, mahakama kama ilivyo kawaida iliteua jaji mmoja kati ya wale majaji watatu ili aweze kusikiliza hilo pingamizi. Kama likiwa na mashiko basi maombi haya yataishia hapa. Kama litakuwa halina mashiko, kesi itaenda mbele mbele ya majaji watatu. Sasa tusikilize msingi wa kesi yenyewe. Jaji aliyeteuliwa kusikiliza hilo pingamizi ni mwenyekiti wa jopo hilo, Jaji Mugeta, na tunarudi mbele yake tarehe 29 mwezi huu wa majira ya saa 3 asubuhi kwa ajili ya yeye kuchukua hoja zetu kuhusiana na wanao wa serikali walioleta pingamizi, hoja zao za kukazia pingamizi lao, na sisi hoja zetu za kupinga pingamizi hilo. Alafu sasa nadhani siku hiyo Mheshimiwa Jaji atatueleza ni lini atatoa maamuzi yake kwenye hilo pingamizi.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.